Miongoni mwa vitu ambavyo vinakiki mtandaoni sasa hivi ni staili ya kushangilia ya mshambuliaji wa Yanga raia wa Congo DRC Fiston Kalala Mayele. Tumeshuhudia watu mbalimbali kuanzia walimu wakifundisha darasani, wengine wakifundisha asembo, wacheza muziki wakicheza staili hiyo ya muziki pamoja na watu mbalimbali, kiasi ya watu kuzungumza kwamba kwa sasa hivi ndio staili ya ushangiliaji ambayo inashangiliwa na watu wengi zaidi hapa nchini Tanzania, hata nje ya nchi. Sasa Mwananchi Digital imezungumza na wabunge jijini Dodoma, na miongoni mwa vitu ambavyo walivizungumza ni pamoja na staili hiyo, huku wengine wakisema kwamba staili hiyo alianzisha Medie Kagere, wengine wakimtaja Kiza pamoja na wengine wengi. Sasa nimekuletea mazungumzo ya wabunge hao pamoja na wengine ambao walikuwa wanatetema kama Mayele. Hebu ungana nao uone.
Kwa kweli mi binafsi wanavyosema kutetema kwa Mayele ni tofauti na kutetema kwa wengine. Inawezekana wengine walikuwa wanataka kukaribia na kutetema. Unajua style ile ya Mayele imekuwa ni style ya karibu ya Afrika sasa hivi. Ushangiliaji. Kwanza kuna steps kadhaa mpaka ufikie hatua ya kutetema. Ufikii tu unatetema tetema kama vile mgonjwa wa no, kuna style. Kuna style ambapo unaona kabisa wachezaji wanakutana pale, alafu then wanastua kama, alafu unaonyeshwa kutetema, alafu unaonyeshwa kufunga goli kwa kichwa. Umeelewa? Kwa hiyo kuna steps kama tatu hivi katika ile hatua nzima ya ushangiliaji. Sio zile ambazo unakuwa kama mgonjwa wa degedege, hapana. Sio hizo ambazo sisi tumeiga. Kwa hiyo unaweza kuona style ya Mayele imekuwa maarufu Afrika, imekuwa maarufu ndani ya nchi yetu na imekuwa na baraka. Maanake imekuwa na baraka kwa maana ya watoto, wazee, watu wazima, watu wote, hata wale ambao wamekosa matumaini katika familia, watu wanapata matumaini. Haijalishi wewe uko klabu gani, uwe Simba, Yanga, nani, wewe unatetema tu kwa furaha, lakini unamrifaa nani? Ingekuwa tunamrifaa hao wengine waliokuwa wanajaribu kuniambia, ningekwambia it's okay, lakini kila watu wakitaka kutetema wanamrifaa Mayele. Kwa hiyo ni style ya Mayele peke yake, na imekuwa funzo pia kwa klabu zetu au wachezaji wetu wa ndani, na wanatakiwa wachukue hii kama moja ya kitu fulani cha kukufanyia matangazo. Sisi wachezaji wetu wanaweza kafunga magoli 100, magoli mangapi, lakini hawezi kuwa maarufu au hawezi kuwa na mtu fulani akawa anatambulika Kenya, Uganda na wapi. Lakini style ya Mayele hata asipokuwa mfungaji bora wa ligi hii, namna anafunga na namna anavyoshangilia inamtangaza Mayele kama Mayele kwamba hii style ni ya mtu fulani. Kwa hata asipofikisha goli fulani, unajua huyu ni Mayele. Kwa hiyo ni funzo kwa wachezaji wetu wa ndani wawe na style za kufunga pia na kushangilia ili kuwatangaza wao wenyewe kimataifa.
Wewe ni kiongozi mheshimiwa wa mashabiki wa Yanga, pengine ungewakumbusha tu baadhi ya mashabiki vijana, hii staili ya kushangilia kwani inashangiliwaje?
Inaposhangilia ile style, unajua style ile unaposhangilia unaweza kuona vijana wanaitana wale wachezaji kwanza wanakuwa pamoja pale, alafu unaona wanapiga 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 wanatetema pale, wanapiga vichwa, umeelewa? Kwa hiyo ni style fulani ambayo inaleta matumaini na furaha kwa mioyo ya washangiliaji, pia matazamaji, pia mchezaji mwenyewe. Nashukuru sana kwa kweli, ni style nzuri inayotupa furaha sisi wapenzi na watazamaji. Haijalishi kama wewe timu gani, hata kama ni Simba unafurahi tu. Yeah.
Kuna baadhi ya Simba ambao wanashangilia timu.
Of course. Huwa kuna magoli. Mimi nilishuhudia kibanda umiza kimoja, tulikuwa tunaangalia mpira nikiwa na mashabiki wenzangu wa Simba, na mechi ilikuwa wanacheza Yanga. Yanga wamefunga style ile, akafunga akapiga ile jamaa akashangilia. Wale mashabiki wa Simba kuiapply pale, yalitoka nje kwanza, toka nje ya banda. Afa akaenda nikamkuta mtu anafanya mazoezi. Kaambia sifanye muda saa, lazima tujifunze. Kwa hiyo ni style fulani ambayo inavutia pande zote. Kwa hiyo inaleta furaha, inaleta umoja, inaleta mshikamano. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo wachezaji wanajaribu kuleta furaha kwa mashabiki wao.
Mheshimiwa, staili ya kushangilia ya Mayele imekuwa maarufu sana.
Naam.
Baadhi wanazungumza bwana kutetema ile alianza kutetema Kagere, nini, wengine wanasema kwamba alianza Kiza.
Yeah. Jambo jema lazima lisifiwe tu. Staili ya Mayele ni nzuri, hata mimi ni shabiki wa Simba, ana staili nzuri ya kushangilia, na saizi nimeona hadi nyimbo mbalimbali wakiimba zile kwaya wanapiga. Mimi ni style ambayo mwenyewe naikubali, lakini kwenye swala la soka, bingwa wa Simba mwaka huu ni Simba Sports Club, bingwa ligi kuu. Asante.
Nadhani Yeye mwenyewe ndo ameiga. Si wamekuonyesha juzi, uliona alivyokuwa anashangilia misikiza miaka mingi iliyopita. Hakuna kitu kipya, yani kila kinachofanyika ni cha kurudia. Kiza ndo alikuwa anashangilia kwa kutetemeka, lakini juzi uliona Kagere amewafunga Yanga miaka 3 iliyopita, akasema Kagere anatetema, au hujaiona ile? Si ndo kaja kaiga Mayele. Kwa hiyo sisi yani kichuo, kila kitu kinaanzia pale kwetu.
Kwanza niseme tu kwamba staili ya Mayele sio staili ngeni. Sisi kwetu alianza, yani ile ya kutetema, unajua mzee wa kutetema alikuwepo, MK14 ndio staili yake iliyokuwa. Kwa hiyo kwa wao sisi tunaona ni kama ameiga tu. Kwa hiyo wala hatuoni, yani kwangu mimi ukiniuliza habari ya staili anayotumia Mayele ni staili ya MK14. Kwa hiyo sioni ajabu sana, ni wanajifurahisha. Lakini kwenda kuwapokea wale, si unajua Yanga jinsi walivyo. Yani ndio maana wakaitwa utopolo. Kwa sababu huwezi kuwa na akili zako timamu, wewe unajua kabisa nchi yako inacheza na watu wa nje. Unajua tufanye ushabiki tukiwa tunacheza na timu hizi za ndani hapa nyumbani, si ndio? Lakini mwenzenu anaenda kupambana, anaenda kupambania nchi. Simba inapambania nchi. Badala kusapotiana, kuungana mkono, tufanye mambo mazuri. Eti wewe ndio unatoka unaenda kumpokea mpinzani wa yule. Sasa akipigwa pale, aibu ya nani? Aibu ya utopolo. Na ndio maana wale wakaitwa utopolo. Kwa hiyo tuache tu waendelee kuwa utopolo hivyo hivyo. Nashukuru sana.